Nimefurahi tena kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Nashukuru sana, mimi nimefurahi pia.
Habari yako?
Njema kabisa.
Unazungumziaje tukio la Simba na nyinyi kama NMB tunafahamu na Simba mko na partner na tukio hili ambalo limetokea leo hii, bonanza hili?
Kwanza nimefurahi kwanza, ndo mara yangu ya kwanza nahojiwa na Kishamba Media. Lakini sisi kama NMB tumefurahi sana kwa sababu tuna mashirikiano na Simba kwenye eneo ambalo la kusajili wanachama na mashabiki. Tukio kama hili linawakutanisha walengwa wetu sisi ambao ni mashabiki na wanachama. Kwa hiyo it's pure fan engagement. Na sisi ambao tunadili na wanachama wa Simba kuwepo kwenye eneo hili ni faraja kwetu. Tumefurahi, tumekutana na wana Simba wengi, na katika kampeni hii ya wiki nzima tutakuwa nao watu wa Simba kwenye maeneo ambao wanakwenda. Kazi yetu kubwa sisi kama NMB ni kuhakikisha wana Simba wanajisajili, wanafungua account na NMB, wanapata kadi za NMB, lakini kwa kuwa na account ya NMB wanafurahia huduma bora za benki ya NMB, huduma za kifedha na huduma zingine ambazo tumewawekea kwenye package ya wanamichezo. Kwa hiyo sisi kama wadau tumefarijika, watu walikuwa wengi, watu wamefurahi, na tunawaambia kwamba katika maeneo yote ambayo Simba wanakwenda sisi tutakuwepo kama NMB kuanzia leo mpaka mwisho wa kampeni yao. Siku ya mechi yenyewe tutakuwa pale Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba hatumwachi mwana Simba nyuma. Tunataka kila mwana Simba aenjoy huduma bora za kifedha kutoka benki ya NMB. Tunataka kila mwana Simba ajivunie kuwa mwana Simba kwa kukata kadi, kwa kulipia wanachama na kupata kadi yake ambayo inamtambulisha kwamba yeye ni mwana Simba. Kwa hiyo sisi kama wadau tunafurahia sana na huwa tunapenda kukutana na wanachama kama hivi. Na niwapongeze wana Simba, viongozi wa Simba kwa ubunifu huu, kwa sababu hii inajenga bondi kati ya klabu na watu wake. Maana matukio kama haya yanawaweka karibu zaidi wapenzi na klabu yao. Kwa hiyo hata mazoezi mengine yanakuwa ni rahisi zaidi kuendelea, kwa sababu hapa hapa unawapata, utazungumza nao juu ya hili, hapa hapa unawapata, utazungumza nao juu ya lile. Lakini kwa kuwa wapo karibu na klabu yao, unakuwa hutumii nguvu kubwa sana kuwapata kwenye masuala yanayohusu timu yao. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa ubunifu na nawaomba waendelee, kwa sababu klabu hizi zimebeba mioyo ya watu wengi. Kwa hiyo wawafikie, sio tu iwe Dar es Salaam, basi waanze kwenda na mikoani, kuwafikia mikoani. Na sisi tunawaambia NMB tupo kila eneo. Kwa hiyo nchi nzima watakapokwenda Simba watakapotaka kufanya au Yanga watakapotaka kufanya, tutakwenda tukiwa na lengo moja na sisi la kuwaweka katika huduma bora za kifedha hawa watu ambao wapo kwenye hizi klabu mbili kubwa.
Wewe kama mwanamichezo pengine una maoni gani juu ya mchezo wa ufunguzi wa AFL ambako Simba wanakuwa wanawakilisha Tanzania na Afrika Mashariki katika michuano hii?
Mimi nawatakia kila la heri Simba. Najua mchezo utakuwa mgumu sana. Lakini kwa kauli mbiu yao ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, ingawa hapa katikati wameanza kwa watu wanatoka toka, basi warudishe ile nguvu ya kuonyesha kwamba mtu hatoki. Ushindi wa Simba utakuwa ni ushindi utakaoleta heshima kwa klabu, lakini pia kwa nchi. Yaani mataifa mengine wanasema kwamba kaenda Al Ahly pale kapigwa. Kwa hiyo Tanzania sio pa kwenda hovyo hovyo. Unaona, japo kwa upande mwingine itakuwa ni Simba zaidi, lakini nchi pia itanufaika na lile eneo ambalo Simba atakuwa ametuwakilisha. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Najua mchezo utakuwa mgumu. Wasiende tu na matokeo mkononi. Lakini wanapokwenda uwanjani wajue mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusare na kushinda. Hayo ndio matokeo mwanamichezo anatakiwa uende nayo uwanjani. Na kufungwa sio dhambi, kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Kutoa sare sio dhambi, ni sehemu ya mchezo. Kushinda ni furaha. Kwa hiyo tufurahi tukishinda, tukifungwa tutafakari kwa nini tumefungwa. Yaani huo ndio wanamichezo na ndivyo ninavyowanasihi watu wa Simba. Sio wafungwe waanze kulalamika, hakucheza Chemaloni, sio hakucheza nani. Mambo mengine yote tuyaache. Kuna siku huwa inatokea mnafungwa, kuna siku inatokea mnashinda. Mkishinda timu yenu wote na mkifungwa timu yenu wote. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri Simba kwenye huo mchezo, na wana Simba wafanye wanaoyafanyaga ili kupata ushindi.
Unaona wakifanikiwa katika mchezo huu?
Kufanikiwa nikisema nitakuwa mtabiri, na mimi sitaki kuwa mtabiri. Ningependa sana Simba wafanikiwe na ni matumaini yangu kwamba watafanikiwa. Kwa jinsi ambavyo wanajiandaa, wanaweka mikakati yao, naamini watafanikiwa. Wakifanikiwa ni jambo la heri. Mimi kama NMB najivunia, nitajivunia na nitafurahia hayo mafanikio yao, kwa sababu ukiwa na partner na partner wako anafanya vizuri, maana yake unafurahi zaidi.
Mafanikio yanazidi ku.
Yes.
Kaka Hassan, tunajua kwamba Simba itacheza na Al Ahly tarehe 20, lakini pia tunajua Yanga ipo kwenye makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika na ana mchezo ambao atakutana na Al Ahly. Wapo ambao wanazungumza ya kwamba kupitia mchezo wa tarehe 20 Yanga anacho cha kuenda uwanja wa Mkapa kwenda kujifunza kwa kile ambacho Simba atakicheza katika mchezo wa kwanza wa Super League Africa Football League dhidi ya Al Ahly. Unaiona hiyo ya Yanga kwenda kwa Mkapa kweli kuitazama Al Ahly mradi uweze kujifunza katika mchezo ambao atakutana nao katika klabu bingwa barani Afrika?
Zamani tulikuwa tunahangaika sana. Al Ahly akicheza tunamtuma Hans van Pluijm aende akawaangalia Al Ahly wanavyocheza, au aende Charles Boniface Mkwasa akaangalia wanavyocheza. Nowadays kuna TV, kuna nini, alafu formation zinabadilika. Al Ahly anaweza kuja kucheza na Simba akawa sio yule aliyokuja kucheza na Yanga. Akabadilisha mfumo kabisa kwa jinsi na yeye alivyowaona Yanga wanacheza kwenye mechi zao. Unaona? Kwa hiyo siamini kwamba Yanga anaweza akaenda kujifunza. Hata wakikaa nyumbani wanaweza wakajifunza. Kwa sababu at this point sidhani kama Yanga hawana clip za Al Ahly ambazo wanaziangalia. Kuna mechi analysis anafanya nani video analysis pale. Kuna mtu tayari yuko pale ameajiriwa, maana yake atakuwa anashaanza kuziangalia hizo mechi. Kwa hiyo linawezekana wakawa wakaenda kujifunza, lakini wakajifunza kitu ambacho kikaja kuwa wrong kwenye mechi yao. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga waendelee na mkakati wao wa kujipanga kwa ajili ya kucheza na Al Ahly. Wasitumie eti mechi ya Simba kwenda kujifunza, kwa sababu mechi hii Al Ahly wanakuja na mkakati wake na ule mechi inayokuja watakuja na mkakati wao mwingine.
Asa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.